2021/22. Sera za mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera za mapato na hatua za kiutawala kwa mwaka 2021/22 zitalenga kutoa kipaumbele katika utekelezaji wa mikakati na miradi ya kuongeza mapato, kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi ili kutatua changamoto za ukwepaji kodi na kupunguza upotevu wa mapato, kuboresha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari na upanuzi wa wigo wa kodi, kuendelea kutekeleza mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo Tanzania na kuendelea kukopa kutoka katika vyanzo vyenye masharti nafuu na hasa kwa utaratibu wa Export Credit Agency. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2021/22 serikali itaendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma ili kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma na kuelekeza fedha kwenye miradi ya kielelezo na kimkakati. Aidha, serikali itaendelea kuhakiki, kulipa na kuzuia ongezeko la malimbikizo ya madai kwa serikali. Hivyo, sera za matumizi kwa mwaka ujao wa fedha 2021/22 zitajumuisha yafuatayo: kuelekeza fedha kwenye maeneo ya kipaumbele yatakayochochea ukuaji wa uchumi na kuhakikisha kuwa miradi inayoendelea inapewa kipaumbele kabla ya miradi mipya; kuhakikisha kuwa nakisi ya bajeti haizidi asilimia 3.0 ya pato la taifa; kudhibiti ulimbikizaji wa madai, kuendeleza nidhamu ya matumizi ya fedha za umma na kuongeza matumizi ya TEHAMA katika shughuli za serikali ili kuongeza ufanisi, ikiwa ni pamoja na kujenga uwezo wa wataalamu wa ndani kwenye eneo la usalama wa mifumo. Kiwango na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, uandaaji wa kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali katika kipindi cha mwaka 2021/22 umejengwa katika misingi ifuatayo. Kwanza, kuendelea kuwepo kwa amani, usalama, umoja, utulivu wa ndani na nchi jirani. Pili, kuhimili athari za majanga ya asili. Tatu, ushiriki mpana wa sekta binafsi. Nne, hali nzuri ya hewa itakayowezesha uzalishaji wa chakula cha ziada, na tano, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo na shabaha ya uchumi jumla ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 6.0 mwaka 2021 na asilimia 6.3 itakapofika mwaka 2023. Pili, kuhakikisha kuwa mfumuko wa bei unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja wastani wa asilimia kati ya 3.0 mpaka 5.0 katika muda wa kati. Tatu, mapato ya ndani kufikia asilimia 15.9 ya pato la taifa mwaka 2021/22 na asilimia 16.3 ya pato la taifa mwaka 2023/24. Nne, mapato ya kodi yafikia asilimia 13.5 ya pato la taifa mwaka 2021/22 kutoka matarajio ya asilimia 12.9 mwaka 2020/21. Tano, kuhakikisha nakisi ya bajeti haizidi asilimia 3.0. Na sita, ni kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, shabaha za uchumi jumla zimeandaliwa kwa kuzingatia hali halisi ya uchumi wa Tanzania na ulinganishi wa chumi nyingine duniani, hususan nchi za kusini mwa jangwa la Afrika la Sahara. Wastani wa mapato ya ndani kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni asilimia 14.5 ya pato la taifa, na kisi ya bajeti ni wastani wa asilimia 7.6 na wastani wa mfumuko wa bei ni asilimia 10.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo vilivyotumika katika kuandaa kiwango na ukomo wa bajeti za matumizi za mafungu ni pamoja na miradi inayoendelea, matumizi yaliyolindwa, vibali vya miradi mipya, miradi yenye vyanzo maalum, Vibali vya ajira mpya na upandishwaji wa madaraja kwa watumishi, matumizi yasiyojirudia na mahitaji ya mamlaka za uhifadhi zilizoathiriwa na kushuka kwa biashara katika sekta ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo katika majadiliano na Benki ya Dunia ili kuweza kuwezesha upatikanaji wa mkopo nafuu wa dola za Marekani milioni 300 kwa ajili ya kugharamia ujenzi na matengenezo ya miradi ya barabara za TANROADS na TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sera, misingi na vigezo vya ukomo, jumla ya shilingi trilioni 36.3 zinatarajiwa kukusanywa kwa mwaka ujao wa fedha 2021/22, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 4.0 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka huu 2020/21. Kati ya mapato hayo, mapato ya ndani yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 26.0 sawa na asilimia 71.8 ya bajeti yote. Misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo shilingi trilioni 2.9, mikopo ya ndani shilingi trilioni 5.0 na mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara shilingi trilioni 2.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2020/21 serikali ilipanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 36.3 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo, na kati ya fedha hizo trilioni 23.0 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo ni asilimia 63 ya bajeti yote. Shilingi trilioni 13.3 ni matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 37 ya bajeti yote. Bajeti ya maendeleo inajumuisha trilioni 10.4 fedha za ndani ambayo ni asilimia 78.2 ya bajeti ya maendeleo na shilingi trilioni 2.9 fedha za nje sawa na asilimia 21.8 ya bajeti ya maendeleo. Aidha, shilingi trilioni 10.7 sawa na asilimia 29.5 ya bajeti yote zimetengwa kwa ajili ya kulipa fedha zilizokopwa kugharamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo imekamilika na inayoendelea. Fedha hizo zimetengwa kwenye kasma ya matumizi ya kawaida, lakini kimsingi sio kulipa mishahara wala posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia maelezo hayo, kiwango cha ukomo wa bajeti kwa mwaka 2021/22 tumelionyesha kwenye jedwali kama ambavyo nimekwisha kusema. Mapato ya ndani ya serikali kuu trilioni 25.16, mapato ya halmashauri yakijumuisha mapato ya kodi na yale ya halmashauri, misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo bilioni 863, misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo trilioni 2.88, mikopo ya ndani na nje trilioni 7.3, na mapato yote ya jumla kama nilivyokwisha kusema shilingi trilioni 36.25, na matumizi ya kawaida trilioni 23.00 na matumizi ya maendeleo shilingi trilioni 13.255, ambayo jumla ya matumizi yote inalingana na mapato shilingi trilioni 36.25. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutekeleza hatua mbalimbali za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi, kugharamia mahitaji yasiyoepukika kama vile ugharamiaji wa miradi ya kipaumbele na kimkakati, deni la serikali, mishahara ya watumishi, mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, elimu msingi bila ada na uendeshaji wa ofisi. Aidha, serikali itaendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma kwa kuzingatia sheria ya bajeti sura 439, sheria ya fedha za umma sura 348, sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 na sheria ya ununuzi wa umma sura 410.
Lengo ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma. Lakini vile vile serikali itaendelea kuhakiki, kulipa na kuzuia ongezeko la malimbikizo ya madai kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021/22 pamoja na bajeti ya mwaka 2021/22 unatarajiwa kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, upatikanaji wa huduma za jamii, kuongeza fursa za ajira na maendeleo ya watu wa nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tumuongezee makofi tena.